Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu ili tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254. Naam. Hatimaye yule ambaye ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, anamzungumzia George Natembeya, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa jamii ya Mulembe ama jamii ya Waluhya haifai kuweza kumfuatilia kinara wa Azimio la Raila Amolo Odinga, akisema kwamba endapo Waluhya watakuwa wanaendelea kumfuatilia Raila Amolo Odinga, basi Waluhya watapoteza mwelekeo. Kulingana na George Natembeya, anasema kwamba kwa sasa Waluhya wanafaa waweze kukaribia serikali, akisema kwamba endapo Waluhya hawataweza kufanya kazi na Rais William Ruto, basi hakuna siku ambayo wataweza kupata uongozi ama kuweza kuliongoza taifa hili. Kulingana na George Natembeya ambaye aliweza kuzungumza, alisema kwamba jamii ya Waluhya imeachwa nyuma kimaendeleo. Hii ni baada ya kuweza kumfuatilia kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kila miaka na mikaka. Aidha, kulingana na George Natembeya, anasema kwamba sasa umefika wakati mwafaka wa Waluhya kuweza kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto ili waweze kupata maendeleo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake gavana wa Trans Nzoia Natembeya, ambaye anasema kwamba sasa ni wakati wa jamii ya Mulembe ama kutoka maeneo ya magharibi waweze kufanya kazi na serikali na wawachane na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.